Hello, karibu katika video yetu, na leo tutazungumzia namna ya kutengeneza lishe itakayokusaidia kuongeza uteute katika mifupa inayosagana ambayo hienda imepungua ute na umeambiwa na dokta wako au na mtaalamu wako. Hivyo ni vyema ukatazama nakala hii hadi mwisho ili kuweza kuona namna gani unavyoweza kuiandaa lishe hiyo na namna gani unavyoweza kuitumia ili kuweza kukusaidia. Kama ndo mara kwanza kufika katika chaneli yetu, kwa majina naitwa Mr. Yusuph, ni mshauri wa afya na wasaidia watu kutibu changamoto sugu za kiafya zilizoshindikana na tiba za hospitali kwa kutumia tiba lishe asilia. Na katika video yetu ya leo tutazungumzia namna gani unavyoweza kuandaa lishe ambayo itakusaidia kuongeza uteute katika jointi zako ili kuzuia mifupa isisagane na kuzuia GEGEDU isilike. Hivyo kabla tujaendelea, ningependa usubscribe katika channel yetu ili kuweza kupata dondoo nzuri kama hizi, lakini pia usisahau kubofya kitufe cha kengele hapo chini ili kuweza kupata notification kila tunapoposti video zenye manufaa kama hizi. Hivyo ndani ya sekunde chache zijazo nitakuonyesha video ambayo imeelezea lishe hiyo, namna gani unavyoweza kuiandaa na namna gani unavyoweza kuitumia. Na ni moja lishe ambayo imeweza kuwasaidia watu wengi sana ambao wamepungukiwa na uteute katika jointi zao, ambayo imepelekea ile GEGEDU ikalika. So kwa kutumia hii imesaidia kuzalisha uteute, hivyo kulinda GEGEDU, na imeweza kuwasaidia kupunguza maumivu makali wanayopata kutokana na mifupa yao kusagana. Hivyo nisongee sana, tazama video hii ili na wewe uweze kufahamu lishe hiyo.
Vitu vinne. Unaona supu ya mchicha, unaona supu ya kongolo na vile vile unaona supu ya bamia. Vile vile nina machungwa haya, bila kusahau nina maji. Nadhani vyote umeviona vizuri kabisa. Jinsi gani ya kuviandaa hivi vitu au unatakiwa upate utaratibu gani jinsi ya kula. Unachotakiwa kwanza, asubuhi ukiamka utachukua maji lita moja, maji lita 1 unywe. Kila siku nimekuwa nikisisitiza kwa afya yako jitahidi kunywa maji. Maji ndo dawa kubwa zaidi kuliko dawa zingine zote ambazo tumekuwa tukifundishana au ambazo wewe unazifahamu. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unakunywa maji lita 1. Ukishakunywa maji lita 1 unakaa saa 1. Baada ya kukaa saa 1 unakuja kuchukua supu. Lakini supu ninayozungumzia sio hii supu ya kongolo, hapana. Ni either supu ya bamia kama unavyoiona. Supu ya bamia ina asili fulani kama mlenda. Nadhani unaweza kuona hapo kwa haraka. Ina asili fulani kama mlenda. Kwa hiyo utachukua supu ya bamia au supu ya mchicha. Huu ni mchicha, lakini mchicha hautakiwi kuiva sana. Kama unavyoona mimi hapo ambavyo nimeuandaa, haujaiva sana. Na vile vile kuna watu wengine wana tabia ya kukata hii mizizi. Usikate unavyotengeneza supu ya mchicha. Hii ndio tunachokitaka sana. Kuna watu wanakuwa kila majani tu. Hapana, usile majani tu. Toa tu ile mizizi, ubaki na hiki kitu hiki ndio tunachokitaka, ili kama shina lake ndio tunataka sana hii, kwa sababu vitamini nyingi pia ziko kwenye hii kitu. Kwa hiyo usitoe hii. Tutauchemsha mchicha wetu. Lakini sasa ngoja nikuelekeze jinsi ya kuviandaa hivi vitu. Ni njia rahisi tu kuandaa. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa kupata mifupa. Mifupa, hasa mifupa kongolo, wanasema supu ya kongolo. Kama unaweza ukanunua ukaandaa mwenyewe sawa. Kama utakosa mifupa yote hata ya kwetu ina hiki kitu hapa kwenye joint, hiki kitu. Kwa hiyo ukiona inapiga kelele, ukisimama inapiga kelele, inamaanisha kuna majimaji ambayo huwa yanakaa hapa, kukaa iwe sawa, kukuona uweze kutembea vizuri au uweze kukunja vitu vizuri, mikono, miguu uweze kukunja vizuri. Ukiona inapiga kelele inamaanisha hayo majimaji hapa hakuna. Kwa hiyo tunachotaka kuweza kurejesha hayo majimaji hapa. Kwa hiyo natakiwa uchukue supu ya kongolo. Supu ya kongolo, kwa nini nasema supu ya kongolo au supu ya mifupa? Mifupa ndani huwa inakuwa na kitu kama hiki. Nadhani unakiona hapa kitu hiki. Haya sio mafuta. Hii inaitwa uroto au kwa kizungu anasema bone marrow. Ni mifupa ambayo ni majimaji ambayo yanakuwa katikati ya mifupa. Kwa hiyo haya majimaji yenyewe huwa yanasaidia sana kwa mtu mwenye tatizo la mifupa pia. Kwa hiyo utakapochukua hii mifupa usiioshe, na kama utaosha basi make sure kuwa hiki kitu hapa katikati hakiondoki, kwa sababu kama kitaondoka hiki kitu inamaanisha hiyo dawa tunaenda kuitengeneza haitokuwa na maana. Kwa hiyo utachukua mifupa, sio nyama.
Nataka ieleweke vizuri, iwe supu ya mifupa au ikiwezekana upate makongoro kabisa yale ambayo unapika mifupa mifupa, hiyo ndio itakuwa the best zaidi. Kwa hiyo utachemsha hii supu. Ukishachemsha utapata haya maji. Haya ndio tunayoyataka sisi, sio hii nyama unayoiona. Hii ni useless kwetu. Tunataka haya maji kwa sababu hii uloto huu tayari ushaingia kwenye haya maji. Kwa hiyo hiyo supu tunayoitaka au kile kitu tunachotafuta kwenye mifupa tayari kiko kwenye haya maji. Kwa hiyo utakachokifanya, utachukua either bamia yako, unakata bamia, lakini bamia zenyewe usiziweke nzima. Kwa hiyo katakata vipande, lakini vipande angalau vinakuwa vipande vikubwa kwa kiasi. Kama mimi nimechukua bamia nikawa nagawanya mara mbili. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo pia. Sawa? Utachukua, ukishakatakata hizi bamia, hii supu ambayo umeipata, haya maji utaweka kwenye sufuria, kisha utamimina bamia zako. Utamimina bamia zako, utachemsha. Kwa hiyo bamia hazitopikwa na maji, ila zitapikwa na hii supu hapa. Na bamia zako zisiive sana. Kuna mwingine anapika mpaka zinaharibika, zikae hivi. Unaiona hii? Yaani ndio imeiva lakini haijavunjika mpaka unaona mimi mwenyewe ndio naamua kuivunja vunja tu, lakini haijaharibika sana. Bado ukiangalia ni bado iko green. Hivyo ndio inatakiwa bamia ipikwe. Kwa hiyo utapika bamia zako zitakaa vizuri kabisa. Baadaye utampa mgonjwa wako. Kama wewe ni mgonjwa basi utaacha itapoa, utakunywa hii supu ya bamia. Hiyo asubuhi baada ya kuwa umeshakunywa maji lita 1, baada ya saa 1 unakunywa hii supu ya bamia. Ukishakunywa supu ya bamia basi uko free. Unaweza kuendelea na mambo yako. Kwa hiyo utakunywa hii supu ya bamia asubuhi na usiku wakati wa kwenda kulala. Asubuhi na usiku wakati wa kwenda kulala. Katikati sasa hapo utaendelea tu na vyakula vyako kama kawaida, lakini unaweza ukala supu ya mchicha au ukatumia matunda. Ni option yako wewe, ule matunda au utumie supu ya mchicha. Lakini supu ya mchicha pia ni vizuri na wenyewe ukaitengeneza kwa kutumia hii supu ambayo tulikuwa tumeiandaa pale. Kuna watu wengine pia uwezo au upatikanaji wa bamia kwao ni mgumu, hawezi akapata bamia. Kwa hiyo vile vile unaweza kaandaa kwa procedure hizo hizo, kwa ukachemsha supu, ukishapata yale maji unachukua mchicha wako, lakini mchicha una tabia kuwa na maji mengi, una tabia kuwa na maji mengi sana mchicha. Kwa hiyo unachotakiwa mchicha uweke juani unyauke kidogo. Ukishanyauka weka kwenye sufuria yako, weka hiyo supu, uchemke nao mchicha kwa ile supu. Bas, unatumia hii. Kwa hiyo unaweza kutumia supu ya mchicha au supu ya bamia.
Natumai utakuwa umefaidika na nakala hiyo. Natumai kwamba utachukua lishe hiyo kwanza kwenda kuitumia. Na kama umependa nakala hii, usisahau kubofya kidole cha like hapo chini ili kusogeza video hii iweze kuonekana na wengi nao waweze kupata faida kama ulipata wewe. Na pia itakuwa ni vyema kama unaweza kushare video hii kwa wengine wenye changamoto kama yako ili nao waweze kufaidika. Na kama utakuwa umetumia lishe hii kwa muda mrefu na unaona kwamba bado maumivu yapo na hujapata matokeo mazuri, basi hii inaashiria kuwa tatizo lako ni sugu, lishakuwa kubwa zaidi. Hivyo njia pekee ni kutumia tiba lishe asilia ambayo itaweza kusaidia kuzalisha uteute kwa haraka sana bila hata kutumia lishe hiyo. So unaweza kutumia lishe hiyo, kama haijakusaidia basi ni vyema ukapata tiba lishe. Na habari nzuri, tuna tiba lishe asilia ambayo ukiitumia itakusaidia kuongeza uteute kwa wingi, lakini pia sio kuongeza uteute tu, itakusaidia pia kuzalisha upya GEGEDU katika viungo vyako, itakusaidia pia kuondoa maumivu ya joints na kuweza kuimarisha joints zako na kuweza kupona kabisa changamoto yako ya maumivu ya viungo na mifupa kusagika. Kama utapenda kupata tiba hiyo, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba hizo hapo chini, kisha ukanielezea kwa kina changamoto yako, nami nitakuelezea namna gani navyoweza kukusaidia kupitia tiba lishe zetu za asilia. Na pia unaweza kuangalia video zetu zingine ili kuweza kupata dondoo nyingine ambazo zinaweza kusaidia kwa mtu ambaye mwenye tatizo la maumivu ya viungo pamoja na mifupa kusagika pamoja na ganzi, na unaweza ukafaidika ukapata vitu vizuri, lakini pia unaweza kushare na wenzio ili nao waweze kufaidika. Sina mengi, nikutakie siku njema, lakini pia ugua pole kwa changamoto uliokuwa nayo.